Kuna vitu vinatakiwa vikuweke uwe flexible, uwe huru, vikufanye uwe timamu, uweze kusurvive katika maisha. Kuna marafiki ambao hawawezi kukujenga kiupeo kwenye maisha, yaani miaka yote wanaishia kukudidimiza. Wakikuona na kutazama kwanza katika picha ya tajiri kwamba huyu hela anayo. Na dalili za marafiki yao, kila ukikutana nao wanakuomba wewe hela, huyo achana naye tena, tafuta namna, ikiwezekana gombana naye ili mradi uishi katika usalama. Au unakutana na marafiki, rafiki ambaye kila siku ukifika kwake anakutangazia shida na matatizo yaliyopo katika eneo lile linalomzunguka, anakutangazia wewe, amekuweka katika picha ya matajiri. Mimi naita kama mganga, yani anakuona mganga, anakutafuta kipindi cha shida. Hakuna mtu yoyote, hakuna jambo lolote ambalo linakataza wewe kuachana na marafiki wa aina hii. Unaruhusiwa kubadilisha marafiki kwa sababu kuna umri ukifika, marafiki zako watakuwa hao hao. Sasa usipochagua mapema marafiki ambao wanaweza kukusaidia, ndugu yangu, huko unakoenda utaanguka kimaisha na kifikra. La, kama unataka kukaa naye basi kaa naye kwa tahadhari, ukijua kwamba huyu rafiki yeye amekuweka katika picha ya utajiri. Huyu rafiki natakiwa mkae, mjadiliane, muangalie mnaunda nini, mnaenda wapi, mnapigaje hatua mwaka huu ili miaka ijayo mpige msamba. Lakini sasa wewe unakutana na rafiki ambaye kila siku anakuomba wewe hela, yeye ana shida, anakuomba 200. Rafiki wa aina hii achana naye, kwa sababu haiwezekani miaka yote awe na matatizo yeye, kwa sababu rafiki wa aina hii unaona kabisa kwamba ana shida mpaka unamuonea gere, yani donge, kwamba kwa nini ana shida kiasi kila siku anakuomba wewe hela aliyakuwa hamjafanya jambo lolote la kikazi au ni nini. Huyo ni rafiki ambaye amebeba tabia ya mkeo, kwa sababu mke wako ndo mwenye tabia hiyo, kwa hiyo yeye ameichukua. Kwa hiyo ana perform nafasi ya mkeo ya kujiona yeye ni mkeo. Rafiki wa aina hiyo, awe mwanamke au mwanaume, achana naye. Angalia namna nyingine ya kutafuta marafiki ambao wanaweza wakajenga weledi, au kama utaamua kukaa naye basi kaa naye katika picha ya tahadhari ya kwamba ukikutana naye atakuomba hela au atakutangazia matatizo aliyonayo ambayo suluhisho yake natakiwa wewe ndio utoe hela umpe yeye. Marafiki wa aina hiyo hawana sababu ya kuendelea kuwa nao. Mimi nakushauri tu achana nao, badilisha marafiki, angalia namna nyingine ya kuweza kukaa na kutafakari ili mradi upate marafiki wapya ambayo wataijenga taaluma yako. Vinginevyo lile tono la maendeleo utaendelea kuliona kwa wenzio tu, kwa sababu marafiki ulionao hawakupeleki huko, wanakupeleka eneo ambalo wanapiga mahesabu, huenda wakufilisi au wewe ufilisiki, au kwa kidogo ulichonacho wachukue wao kama manufaa ya ngazi ya familia yao. Marafiki wa aina hiyo mimi nakushauri achana nao. Hakuna dhambi kubadilisha marafiki wa design hiyo, kwa sababu wao waendelee kuishi katika maisha hayo ambayo wanayataka, na wewe tafuta maisha mengine ili upige hatua mwakani uweze kupiga msamba. Hey, naitwa Muhuni au kipenda niite Kutafuna. Usisahau nenda ka subscribe channel yangu inaitwa Madebe Lidai. Subscribe ili uweze kupata uondo na elimu iweze kujenga afya ya akili yako, usije ukaumwa afya ya akili. Naitwa Muhuni au ukipenda Kutafuna. Subscribe channel ya Madebe Lidai. Safi sana.